How are you, girl?
I am good, and you?
I can see. What are you doing?
I'm just here listening at you.
You are here, ulikuwa hapa?
Eh, nimeshinda nimekusalimia usalimiki, but it's alright. Naelewa uko na watu wengi.
Kwani hauna nguo?
No, niko nayo, ni hii ni ya kulala, niko nayo.
Oh, nimeshangaa huku na kaaji. Eh,
Oh, acha basi ninue pole pole, tutafungiwa live.
ah, no, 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 you are okay.
Ehe.
You are okay. You are okay.
Why are you so happy?
You are okay. No, I'm just happy. I'm just happy. I'm just happy to have you here.
Hapana, nimesikia umesema umenunua Lexus. Congratulations.
Yeah, I have a brand new Lexus sasa. Nitakuja nayo on Sunday.
Wow, that's nice.
Very nice one machine.
Oh, hiyo ni poa.
The big machine ya 15 million.
Hey, pesa utas. Naona hurumii pesa.
Otherwise unaendelea watu wanasema hapa Nyawira ako sawa, Nyawira ni machua, Nyawira ako sawa. Oi, kuna watu wanakupenda aje comment section. Kama hapa Nyawira ako sawa, Nyawira ni machua, Nyawira ako sawa. Oi, kuna watu wanakupenda aje comment section.
Hata mi nawapenda sana sana sana. Wewe umeshinda aje by the way?
Nimeshinda poa na nimefurahi sana.
Ehe.
Watu wameongea sana kuhusu ulichora tatu yangu.
Eh, ndio hii inakauka sasa inatoka ngozi actually.
Kai. Watu wanasema Kanyari amechorwa tatu na kasichana wajuani.
Hapana. Ya, inatoka ngozi. Unajua alafu mtu anasikia kujikuna so unapaka tu mafuta.
Kai, unavumilia hiyo uchungu yote, unakaa na hiyo uchungu yote.
Eh, we unajua kwanza kuchora vile ilikuwa uchungu, hata fadhali hivyo ungetaka kuona. Mm.
Ulisikia uchungu ukichora tatu yangu?
Eh, unajua ilibidi nimeuma ndimu. Mhm.
Jesus, you felt so that much pain. Why?
Why? Yeah, I had to feel that this pain kwa sababu
Eh.
you people don't make me become emotional. Tulisema hakuna kulia wewe. Wa kwanza wacha Young Blood amalize kulia.
Young blood analia kila siku. Wewe kwa nini umeanza kulialia pia?
Hapana, mi nalianga sana. They know ni vile. But you know these people hawajui penye umenitoa. Me I know.
Yeah,
Me I know. Unaona sahii niko kwangu. By the way, they always say ni kama niko kwako kwa sababu ya hizi curtains. Zangu hata ni mzee sana kuliko zako.
ni kweli.
Eh, they don't know that right now nakaa kwa hii nyumba na watoto wangu kwa sababu yako.
Simu yako imepunguza sauti.
Eh?
Simu yako iko na sauti ya chini.
So unanisikia sasa?
Yeah, yeah, now you are good.
Nasema
Eh,
sitaki kulia hapa kwa live aki guy Jesus. Unajua vile umenitoa mbali. Unajua for 2 years I've been for 2.5 years nimekuwa kwa my mom and na watoto wangu, na unajua vile ukikaa kwa mzazi vile mambo inakuanga. You know there is a difference ukiwa peke yako kwa mzazi na ukiwa na watoto. It's not easy.
Very true.
And then you know I've tried so many offices by the way. I've tried so many offices kwa sababu nilikuwa nataka watoto wangu wasaidike na mi nisaidike, but people didn't recognize my dreams ama my strength. But when I came, jua kwanza kwa simu, you guys, acheni niwaambie, mnajua kwa simu mtu anaweza sema wewe ni mkubwa, but uko nje you are so handsome and so the first time I saw you come here and listen.
Eti I'm handsome.
Eh?
Kai, I'm handsome.
Eh, unajua mi siku ya kwanza, you know these people need to meet you ndio waelewe. You are so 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 handsome. Eh? So mi nilipokuona, that's the first thing kwanza niliconcentrate nayo kwa sababu vile nilikuwa nakuona kwa simu si vile uko sasa one on one.
Kwani kwa simu nakaaje?
Okay, kwa simu kuna venye you are still handsome, but kwa simu kuna vyenye tu mtu anaweza sema maybe we you are big nini. They come see you one on one and you will see. And it is it is
Lakini sasa hata kama niko handsome, well, I'm fading now. I'm fading. I'm getting old day and day.
Hapana, no, you always get younger. Si kuna mtu aliandika hapa akasema huo uzeeki, siri ni nini? Siri ni
Akina wewe unaniweka juu. Wewe. Mtu anaendelea kuzeeka day after day.
But yours is a no, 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 no. You have to give up that secret.
Yeah.
You always look good.
So I'm handsome.
But thank you, by the way. Yeah.
Mhm.
Thank you, umenishikilia. Aki umenishikilia mimi I'm always happy nikijua nakuja kwangu. I have my own house, my own rules. God bless you so much.
Yeah, I wanted the first day, the first day to limit.
These people,
The first day to limit, nilisikia vile you are so good. You are vibe, we ni mpoa tu. Si unajua we ni vibe. Unajua. Unajua jana we ni vibe.
I don't know, tell me.
I'm not seeing anything, but I'm just remembering that memory.
I don't know.
This girl is the vibe. Unajua leo ni tofauti na jana. So you know your vibe. You know your vibe.
Yes.
You know, so you know your vibe. You know your vibe.
Yes.
So that vibe ndio ilisababisha nikapenda kasichana, nikasema kai, si hata nimtafutie nyumba akae karibu na church yangu, akuwe na eco independent, and that's why I want you to be everything karibu na mimi.
Yes. But you know, pia kukufanya kazi na wewe na kukua karibu na wewe, mimi I've always been crying, but tangu nikuwe karibu na I'm always smiling, mpaka naitangwa smiling machine.
Wow.
But thank you so much. These people, they may not understand what I've gone through, but at least now I have a chance to tell these people what I've umenitoa mahali, kuna aibu umeniondolea. So God bless you so much na usiwahi kosa. Even when your children wata need help, watafika mahali waone wageukie Mungu. I always tell God vile ulinikumbuka mimi na watoto pia Mungu awakumbuke. These people don't know, they don't know who you are.
Wow.
Hawajui we ni nani, but you have uko na roho ya watu na uko na roho ya Mungu with all the weaknesses you may have. Uko na roho ya Mungu na ya mtu. You gave me a chance that nobody, hata mtoto wa Ruto, Charlene Ruto, hakuona na hakunisaidia,
Taulikana na yeye.
but ulinisaidia. Yes. Tulikaa naye kwa ofisi one on one, akatoa hadi ao ma PA nje, akatoa security nje, thinking that nitasaidika, lakini sikusaidika. But when the first time I came kwa your church and ukaona tu vile mimi nakuanga, ukanipatia hiyo. So these people, don't judge Prophet Kanyari, guys, don't judge. Huku nje anaguza mioyo ya watu sana. Watu hawalali njaa huku Kayole kwa sababu yake. Watu huku nje anything wanataka, they always say Prophet Kanyari. So you guys mnaweza kuwa mnamjua na angle ingine, lakini let me tell you guys, this man unataka nikupatie nini mimi?
Guys, nipewe nini? Nimesifiwa sana. Oh, watu wanasema stop crying.
Mhm.